Ni walimu wa michezo kutoka shule za sekondari ndani ya mkoa wa Mtwara ambao wamekutanishwa na shirika la SDA chini ya mradi wa kuwawezesha watoto wa kike kupaza sauti zao wakiwa kwenye mafunzo kwa vitendo na kuongeza ufanisi kwenye somo la michezo. Ofisa elimu kutoka mkoa wa Mtwara Mwalimu Kiduma Mageni amefungua warsha hiyo na kueleza namna somo la michezo mashuleni lilivyochangia kuinua kiwango cha elimu ndani ya mkoa wa Mtwara.
Ukiangalia kidato cha 4 vile vile matokeo yetu, ukiangalia mwaka 2020 tulikuwa asilimia 21 division 1 to 3. Mwaka jana tulifika asilimia 34.8. Kwa hiyo tunasonga mbele. Wanafunzi wengi wanakwenda kidato cha 5 sasa hivi kutoka Mtwara, wengi. Hata ukitembelea shule zetu za ilevo za hapa, ukifika ukiuliza unapata significant number ya wanafunzi wanasoma masomo ya sayansi, na menyewe tunaongeza katika ile improvement program yetu, masomo ya sayansi tunaongeza. Unajua hata physical education hii ni science. Kwa hiyo tunazo shule zetu sasa hivi za sekondari nyingi. Tunazo shule nyingi sisi zinafanya physical education.
Mkurugenzi wa shirika la SDA Thea Swai anaeleza matokeo chanya ya jitihada za kuwafundisha michezo wanafunzi mashuleni kupitia mradi wa Empowered Girls Speak Out.
Tumeweza kuona watoto wenye ulemavu, wasiokuwa na ulemavu, ufaulu wao katika shule tunakofanya kazi umeongezeka. Watoto wa kike wana ujasiri, wanajua namna ya kujitetea, kupambania haki zao wao wenyewe, wanajua sehemu sahihi za kutoa taarifa endapo wanapokumbwa na ukatili wa aina yoyote ile.
Michezo ni muhimu sana kwa wasichana, wanawake, kwa gender equality, na halafu kwa maisha, kwa akili. Na halafu hapo leo tunafanya ni semina kwa walimu wa labda 35 pamoja kutoka shule ya tofauti ya sekondari hapo mkoani ya Mtwara. Na ni muhimu sana ya kufundisha ya walimu pia, kwa sababu maendeleo inakuja baada ya kufundisha, na halafu walimu wanapeleka pamoja na taarifa mpya ya kufundisha ni wasichana na wavulana.
Johanna Lampinen, and I'm from the University of Oulu, and we are here together as a cooperative network with the Finnish universities. It's called Global Innovation Network for Teaching and Learning. So our main aim is globally to think about the learning crisis, both now here in Finland and here in Tanzania.
And my name is Aija Saari. I'm also from the University of Oulu, and we are here together with a small group of university lecturers from two universities in Finland. And today we had a small lecture about motivation, what gives us motivation to do exercise and what is motivating children at school for physical education. And now we are having workshops where we are showing in practice different ways to learn and exercise.
Baadhi ya walimu wa michezo kutoka shule za sekondari waliopo kwenye warsha hiyo wakaeleza mchango wa michezo katika kuinua taaluma na hali ya kujiamini kwa watoto wa kike.
Michezo huwa inawasaidia sana wanafunzi wetu, hasa watoto wa kike kule shuleni, kwa sababu watoto wanaondoa zile fikra ambazo zinaweza zikawatoa katika masomo yao, lakini kama michezo wanarudi katika mazingira yao ya shule. Lakini pia michezo inaweka katika hali ya kuwa wakakamavu, wanakuwa wakakamavu na wanakuwa waelewa zaidi darasani, na masomo haya hasa michezo yamewasaidia sana, wamekuwa wabunifu watoto, wanafanya vizuri na imepunguza utoro katika shule zetu.
Kupitia mradi huu umetuwezesha kuwa na timu yetu bora, ambaye timu hii sasa imekuwa ni timu ambayo inapendwa na watu wengi, maana yake ni timu ambayo inawakilisha mkoa.
Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.